بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قوله: وتكون السورة في الفجر من طوال المفصل، وأوله قاف، لقول أوس: سألت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كيف يحزبون القرآن، قالوا ثلاثا وخمسا وسبعا وتسعا وإحدى عشرة وثلاث عشرة. Inakuwa sura katika salatul fajri isomwe tiwalil mufassal. Wa awwaluhu, mwanzo wa sura hizo ni Qaf, liqauli Ausin, niliwauliza masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuhazzibuna alquran, vipi wanaigawanya Qur'ani hizban hizban? Qalu thalathan wa khamsan wa sab'an wa tis'an wa ihda ashara wa thalatha ashara, wa hizbul mufassal wahid. Hizbul mufassal ni moja. Atafasiri Sheikh hafidhahullah maneno haya: wayukrahu an yuqraa fil fajri min qisarihi min ghairi udhrin, ni makruhu kusomwa katika suratul fajr zile sura fupi bila udhuru, kasafarin wa maradhin wa nahwihima, kama safari na maradhi na mfano wao. Wayuqra'u fil maghribi min qisarihi, na husomwa katika salatul maghrib zile qisar, sura fupi. Wayuqra'u fiha ba'd al-ahyan min tiwalihi, na husomwa katika salatul maghrib baadhi ya nyakati zile sura ndefu. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam qaraa fiha bil a'raf, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma katika salatul maghrib suratul a'raf. Wayuqra'u fil bawaqi min awsatihi in lam yakun udhrun, na zitasomwa katika sala zilizobakia zile ausat, sura zikati na kati zisizokuwa ndefu wala fupi. Wa illa quria bi aqsara minhu, vinginevyo zitasomwa zile fupi zaidi katika hizo ausat almufassal. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, almuradu bitahzibi sahabati alqur'ana, muradi wa masahaba kuigawanya Qur'ani kwa hizi ahzab, ja'aluhum iyahu ahzaban, ni wao kuijalia Qur'an ni ahzab, yani mafungu mafungu. Yukhtamu alquran dalla ala ja'alihi sab'ata ahzab. Hii inafahamisha kwamba wameijalia Qur'an ni hizbu saba. Yukhtamu alqur'anu fiha kulla usbu'in, humalizwa Qur'ani katika hizbu hizo saba kila wiki. Walhizbu sabi' hizbul mufassal, hizbu ya saba ni hizbul mufassal, wa huwa yabda'u bi surati Qaf ala sahih, na hii inaanzia suratu Qaf mpaka mwisho wa Nas. Walqawlu thani annahu yabda'u bil hujurat, kauli ya pili ni kwamba hii hizbul mufassal inaanzia suratul hujurat. Wa mansha'u al-ikhtilafi baina al-qawlaini, yani ikhtilafi ya sura moja tu, si ndio? Sura moja tu baina ya Qaf na Hujurat. Wa mansha'u al-ikhtilafi baina al-qawlaini, asli ya ikhtilafu hii, tofauti hii ya maulama ni baina ya kauli mbili. Hal tuaddu al-fatihatu fi thalathi al-ula au annaha la tuaddu? Je, suratul Fatiha inahesabiwa katika zile sura tatu za mwanzo au haihesabiwi suratul Fatiha katika zile sura tatu za mwanzo? Fatakunu thalath al-Baqara wa Alu Imran au al-Baqara wa Ala Imran wan Nisa. Itakuwa sura tatu ni hizi, suratul Baqara na Ali Imran na Nisa. Hapa ni kwamba haikuhesabiwa suratul Fatiha. Faman ja'ala awwala thalathi al-Baqara ja'ala Qaf awwala hizbil mufassal, Atakayejalia mwanzo wa hizi sura tatu ni Baqara si Fatiha, atajalia Qaf ndiyo mwanzo wa hizbil mufassal. Waman ja'ala al-fatihata awwala ath-thalath ja'ala al-hujurati awwala al-mufassal. Atakayejalia suratul Fatiha ndiyo mwanzo wa hizi tatu, atajalia hat ndiyo mwanzo wa hiyo hizbul mufassal. Wa atharu Aus ibn Aus wa atharu Aus ibn Abi Aus akhrajahu Abu Dawud wa fi isnadihi Uthman ibn Abd al-Rahman ibn Aus wa fihi dha'fun. Huyu Uthman ibn Abd al-Rahman ana udhaifu katika kupokea hadithi. Qala Sheikh Al-Abbad, dhakara Sheikh rahimahullah ma yuqra'u bihi fi as-salawati al-khams ba'da al-Fatiha min al-mufassal. Ametaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah sura zinazosomwa katika sala tano baada ya Fatiha katika hizo mufassal. Wa qira'atu an-nabi sallam bil maghribi wa qira'atu an-nabi sallam fil maghrib bil a'rafi ja'at fi sahih au ni mubtada. Wa qira'atu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fil maghrib bil a'raf jaat fi sahih al-Bukhari. Kusoma Mtume sallam katika salatul maghrib suratul A'raf, hiyo imekuja katika sahihi al-Bukhari. وقد أورد البخاري في صحيحه في كتاب الأذان أبوابا فيما يقرأ به بعد الفاتحة في الصلوات الخمس. الإمام البخاري ameleta katika sahihi yake katika kitabu al-Adhan milango mingi ya sura zinazosoma baada ya Fatiha katika sala tano. Yani Mtume alikuwa akisoma sura gani katika kila sala katika sala hizi tano. Tabda'u min albabi السادس والتسعين وتنتهي بالباب 10 بعد المئة. Huanzia katika mlango huu wa 96 na kumalizikia mlango wa 110. Al-Imam al-Bukhari akielezea Mtume alivyokuwa akisoma sura nyingine baada ya Fatiha katika sala hizi tano. Qala wa hadhihi al-abwabu mushtamilatun ala ahadith wa athar. Milango hii imekusanya hadithi nyingi na athari nyingi za masahaba. Wa awwalu hadithin fi hadhihi al-abwab hadithu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hadithi ya mwanzo katika milango hii ni hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu namba 758. Wa akhiru hadithin fiha hadithu Qatada radhiyallahu anhu. Hadithi ya mwisho katika milango hiyo ni hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu namba 779. Qawluhu wala ba'sa bijahri imra'atin fil jahriyya idha lam yasma'ha ajnabiyyun, sio vibaya mwanamke kusoma kwa nguvu katika sala lakini asiposikiliwa na ajnabi, mwanamume ajnabi. Wala ba'sa bijahri imra'atin fil jahriyya idha lam yasma'ha ajnabiy, si vibaya mwanamke kusoma kwa nguvu Quran asiposikiwa na huyu ajnabi, mwanamume ambaye si maharamu yake. Qala Sheikh, lilmar'ati an tajhara bilqiraa fi salawati aljahriya, yajuzu kwa mwanamke kusoma kwa nguvu Qur'ani katika sala hizi zinazosomwa kwa nguvu, lakini asiposikiwa na mwanamume ajnabi. Lima yukhsha min dhalika min alfitna lirrijali alajanibi minha, kwa sababu inaogopewa katika hilo fitna kwa wanaume ambao ni ajanibu wa mwanamke huyo, si maharamu wake, wanapata fitna kwa sauti hiyo ya mwanamke ikiwa watasikia anasoma kwa nguvu. Kwa mwanamke haruhusi kuinua sauti yake kwa qiraa ikiwa atasikiliwa na wanaume. Asali nyumbani kwake bila kuinua sauti, lakini ikiwa atasali nyumbani na sauti yake haisikiki na wanaume ajanib, hapo inaruhusiwa kudhihirisha qiraa katika salawati hizi za jaharia, salatu subhi, isha rakaa mbili, maghrib rakaa mbili, yajuzu. Wayadullu lidhalik Annaha idha hadarat aljanaba jamaa wantaba al-imama shay'un annaha tusaffiqu wala tusabbihu. Wayadullu lidhalika annaha idha hadarat aljamaa, inafahamisha hilo ni kwamba mwanamke akihudhuria jamaa ya wanaume, wantaba al-imama shay'un, likampata imamu jambo lolote, annaha tusaffiqu wala tusabbihu, ni kwamba mwanamke huyu anapiga makofi, haleti tasbih. Hii ndio inayofahamisha kwamba mwanamke asiinue sauti yake ikiwa imamu anasoma likampata jambo yule imamu, mwanamke kumkumbusha yule imamu ni tasfiq. At-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal, kama ilivyokuja hadithi. Anafanya hivi kumkumbusha yule imamu, hatoi sauti ili wanaume wakasikia sauti hiyo. Hii ndio inayofahamisha tahrim ya mwanamke kutoa sauti. Fa fi sahihi al-Bukhari an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma li ra'aytukum akthartum at-tasfiqa, kwa nini ninawaona nina nini ninawaona nyinyi mnakithirisha kupiga kofi. Marabahu shay'un fi salatihi falyusabbih, ambaye limempata jambo lolote katika sala yake na alete tasbih subhanallah. Fa innahu idha sabbaha iltafata ilayhi, kwani akileta tasbih yule imamu iltafata ilayhi, yani anazingatia tasbihi hiyo. Wa innama tasfiqu linnisa, hiyo kupiga makofi ni wanawake ndio wanapiga makofi, wanaume wanamkumbusha imamu kwa tasbih. Imamu hakukaa tashahudi ya mwanzo au alizidisha rakaa, maamuma wanaume wanambia subhanallah. Wakishamwambia subhanallah, yule imamu anakumbuka kwamba hapa amewacha kitu au amesahau kitu. Wanawake hawatoi sauti kwa tasbih, wanafanya hivi. Hii ndio tasbih, si hivi, si hivi, ni hivi. Ndio tasfiki ya wanawake kumkumbusha imamu. Kwa hiyo wanawake hawaruhusiwi. Lakini sasa hivi utaona clip zinarushwa za wanawake wanasoma Qur'ani. Haitakiwi, ni fitna, ni fitna. Sauti za wanawake ni fitna kwa wanaume, haitakiwi. Sasa mbali na kusoma Qur'ani, taarifa za habari ni wanawake, kila kitu ni wanawake, ili watu wanaume wafitinike zaidi. Ndio hivyo tu. Maana yake wakiwekwa mwanamume taarifa habari, wanaume hawatasikiliza huku, lakini akiwekwa mwanamke, kila mtu atafungua redio, TV, leo ni fulani, leo mwanamke fulani leo ndio anatangaza taarifa, leo tutamwangalia. Lakini wewe kwa wanaume si sana, hamjazingatia jambo hilo. Lakini wanafanya kusudi hawa, wanafanya kusudi kuwatanguliza wanawake, sababu ni fitna wanawake, la shaka. Wale wenye ma TV wanaona fitna hizo. Sasa ikiwa ni sauti tu, redio tu kwamba mwanamke akizungumza wewe unaingia fitna. Je, ukimuona pale katika TV si ni zaidi? Qawluhu walmutanaffilu fil layli yura'i almaslaha, mwenye kusali sunna usiku huyu anachunga na kuangalia maslaha. Fa in kana qariban minhu man yataadha bijahrihi asarra, akiwa yuko karibu naye ambaye anapata maudhi bijahrihi, kwa kudhihirisha sauti yake, asarra, huyu anayesali sunna atafanya siri ile sauti. Wa in kana mimman yustama'u lahu jahar, akiwa ni katika wanaosikilizwa atainua sauti. Yule anayesali sunna yurai almaslaha, ataangalia na kuchunga maslaha. Fa in kana qariban minhu man yataadha, akiwa karibu naye huyo anayesali sunna kuna mtu ambaye anapata maudhi bijahrihi, kwa ile kuinua sauti yake huyo anayesali, asarra, atafanya kwa siri qiraa chake, hatainua sauti. Wa in kana mimman yustama'u lahu jahar, akiwa ni katika wanaosikilizwa Yani watu wanapenda sauti yake vile akisoma usiku, kuna wengine amsikiliza, hapo atainua sauti. Qala Sheikh Al-Abbad almutanaffilu fi al-layli yajharu fi salatihi, mwenye kusali sunna usiku anasoma kwa nguvu katika swala yake. Idha lam yu'dhi bijahrihi ahadan, asipomuudhi yoyote kwa ile sauti yake ya juu anavyosoma Quran, asipomuudhi yoyote. Kanaimin, kama mwenye kulala, asipomuudhi mwenye kulala. Au qari'in lilqur'ani, au mwenye kusoma Qur'ani. Kuna mwingine asoma Qur'ani, wewe unasali unainua sauti unamtatiza. Wanahwihi na mfano wao. Kama hawaudhi hao, huyo anayesali sunna atainua sauti yake. Wa idha lam yu'dhi ahadan, asipomuudhi yoyote. Au alima annahu yustama'u liqira'atihi, au akijua kwamba husikilizwa kiraa chake, watu wanamsikiliza, hapo jahara atainua sauti yake. Tumeelewa maswala ya kusoma kwa nguvu au ya kufungua spika za nje. Maswala ya kufungua spika za nje, haya ni maswala maulama wameyatolea fatwa. Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, hawa kibaru ulama wote wametoa fatwa kwamba haifai kufunguliwa spika za nje, kwa sababu kuna wengine ni watoto pengine wamelala, kuna wengine ni wagonjwa wanapata maudhi kwa sauti ile ya spika za juu zile. Kwa hiyo swala spika zinafunguliwa za ndani. Hizi ni fatwa za kitambo wametoa. Sasa hivi hii serikali ya mamlaka imetoa tamko hilo kwamba ni marufuku kufungua spika za nje kule mamlaka kule Saudia. Ni marufuku kufungua spika za nje kwa sababu hiyo kwamba kuna wagonjwa, kuna watoto wanapata maudhi kwa sauti hizo. Kuna baadhi ya makhawariji wametoa kalima zao kwa nini? Kwa nini? Kwa nini spika za nje msifuate Saudia? Fungueni maspika ya nje. Hamjasikia klipu zinaenezwa huko? Kama kwamba hii ni fatwa ya hawa serikali. Hapana, si fatwa ya serikali ya Saudia. Hii ni kibaru ulama kabla hawajafariki wametoa fatwa hizo kwamba fika katika sala misikitini zifunguliwe za ndani tu. Sababu kule nje zikifunguliwa unawaswalisha nani kule nje? Nani anayemfuata imamu nyumbani nyumba ile? Haruhusi, hata kama yuko nyumba ile pale, haruhusi kumfuata imamu kwa spika hiyo ya nje. Sasa spika ya nje ina faida gani swala misikitini zikifunguliwa? Bali misikiti ikiwa karibu hutatiza. Mbali na kuudhi au wagonjwa na watoto, yale maspika yanatatiza sana. Pale Musa na Sakina, ukiswali Masjid Sakina, Musa ikiwa anaswali ile qiraa cha Musa harfan harfan unasikia qiraa cha Masjid Musa imamu harfan harfan. Kuna mmoja juzi anambia mimi nilitikia amini katika tashahud. Tusema tashahud, kuna msikiti huko imamu asema wala dhalin, asema amin. Aya, sasa kama wangekuwa ni wale wanaosoma kwa nguvu ingekuwaje amin hiyo? Huyu ni kwamba kawaida yake haitikii kwa nguvu amin. Sasa katika tashahudi akaitikia amin ya kule. Watu wana mawazo mengi bana, ajua ndio imamu wa pale na yuko katika tashahudi. Sasa maulama wametoa fatwa hizi, kuna watu wanatoa klipu zao kwamba haifai, msiwafuate Saudia, ile ni serikali iliyosema vile. Sio serikali bana, hii ni fatwa ya maulama. Qauluhu wa in asarra fi jahrin wa jahara fi sirrin bana ala qiraatihi, akisoma kwa siri katika sala ambayo ni ya kusoma kwa nguvu, au kinyume chake, jahara fi sirrin, alisoma kwa nguvu katika sala ya siri, bana ala qiraatihi, ataendelea katika qiraa chake hivyo hivyo. الشيخ يقول إذا سهى الإمام في صلاة جهرية فأسر بقراءة الفاتحة كلها أو بعضها. إمام wakisahau katika salat jaharia hii ambayo anasoma kwa nguvu, akasoma kwa siri suratul Fatiha yote au baadhi yake, fanubiha, akafahamishwa, au tanabaha, au alafu mwenyewe akatambua akazinduka kwamba anafanya kinyume, bana ala qiraatihi, ataendelea katika qiraa chake hivyo hivyo.
Wala yastanifu dhalika alladhi asarra fihi, wala hataanza upya huyo aliyesoma kwa siri, hataanza upya. Alianza suratul Fatiha kwa siri imamu salatul fajri kama hii, akaanza kwa siri suratul Fatiha mpaka akafika ghairi almaghdubi, akakumbuka. Akakumbuka hapo aendelee, atasoma kwa nguvu, hataanza tena Fatiha. Hataanza tena Fatiha pale anapokumbuka asome hiyo kwa nguvu amalizie. Limadha? Lianna aljahra laysa biwajib, sababu hii kusoma kwa nguvu katika sala hizi si lazima, si lazima. Wakadhalika lau jahara fi salatin sirriya, akafanya kinyume, lau alisoma kwa nguvu katika sala ya siri, kadhuhuri wal asri, salatu dhuhur, salatu al-asri, imamu akawa anasoma kwa nguvu suratul Fatiha, akaendelea suratul Naba, salatu dhuhur, thumma nubiha, kisha akafahamishwa. Sijui watamfahamisha vipi ya imamu, watamfahamisha vipi? Tasbihi, subhanallah. Sasa huyu imamu akitatizika, hapo ndiyo kazi sasa. Akitatizika, subhanallah ni ya nini? Ainua tu sauti subhanallah. Akiambiwa subhanallah vizuri akielewa, lakini asipoelewa sauti atainua zaidi huyo. Au tanabbaha, au mwenyewe akatanabbaha, fa innahu yutabi'u alqiraa ba'da dhalika sirran. Atafuatisha kile qiraa baada ya kuelewa, ataendelea na kile qiraa kwa siri. Sasa hata maliza vile vile salatu dhuhuri asome kwa nguvu, akikumbuka anasoma kwa siri hizo aya zilizokumbuka. Kuna msikiti mmoja ulirudia sala, Msikiti mmoja kama si pale Taufiki au ni msikiti ule Taufiki wa zamani ule, nilikuja nikaambiwa imamu aligeuza kama ni sala ya Isha akasoma kwa siri, au adhuhuri akaisoma kwa nguvu. Baada ya sala wale mamu akamwambia imamu, rudia tena sala bwana. Imamu, rudia sala, umegeuza, badala ya kusoma kwa nguvu umesoma kwa siri, irudie sala. Hakuna kurudia sala, sala ni sahiha, sala ni sahiha, sala ni sahiha wala haina makosa. Basi hili jambo la kusoma kwa siri salatu dhuhur na al-asri ni sunna. Jambo la kusoma kwa nguvu salatu al-maghrib na isha na hii ni sunna pia. Kwa hiyo imamu akisahau, akieleweshwa hakuelewa, swala ni sahiha, sawa eh? Qauluhu wa tartibu al-ayati wajib, mpangilio kuzipanga hizi aya ni lazima, kuzipanga hizi aya ni lazima, liannahu binnasi, sababu hiyo ni kwa nasi ya hadith. Wa tartibu suwari bilijtihad la binnasi, kuzipanga hizi sura za Qur'ani hii ni kwa ijtihadi ya masahaba, si kwa nasi ya hadith. Fi qawli jumhuri ulama, katika kauli ya maulama wengi. Fatajuzu qira'atu hadhihi qabla hadhihi, itajuzu kusoma sura hii kabla ya hii. Ile mpangilio wa sura si lazima, yajuzu kusoma sura hii kabla ya hii. Walihadha tanawwa'at masahifu sahaba fi kitabatiha, na ndiyo maana imekuwa mingi misahafu ya masahaba katika kuandikwa misahafu hiyo. Wakariha Ahmadu qira'ata Hamza walkisai walidgham alkabir li Abi Amr, amechukia Imamu Ahmad qiraa cha Hamza walkisai na ile idghamu kubwa ya Abi Amr, idghamu kubwa ya Abi Amr alimamu Ahmad ameichukia. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, tartibu al-ayati wajibun li'annahu bin-nass, mpangilio kuzipanga hizi aya za Quran ni lazima sababu ni kwa nas. Fala yajuzu lilqari an yaqra ayatan thumma yaqra ba'daha ayatan qablaha, haijuzu, haifai kwa msomaji kusoma aya kisha asome baada ya aya hiyo aya iliyo nyuma yake. Sawa eh? Haijuzu kusoma msomaji asome aya kisha baada ya aya hiyo asome ya nyuma. Lazima mpangilio wa aya za Qur'an ni vile vile. Wa amma tartibu suwar, ama mpango wa sura, fafihi khilaf. Sura hizi 114 mpango wake kuna khilaf, tofauti ya maulama. Minhum man qala innahu bilijtihad Wa minhum man qala innahu bin-nass, kuna katika maulama wasema hii ni kwa ijtihadi ya masahaba mpangilio huu wa sura, na kuna katika maulama wasema kama hapana, hii pia ni kwa nas. Waqad dhakara ash-shaykh anna kaunahu bilijtihadi qawlu jumhuri ulama, ametaja Sheikh rahimahullah kwamba kuwa hii tartibu ayat, tartibu suwar ni kwa ijtihadi, hii ni kauli ya jumhuri ulama. Wa binaan ala dhalik yajuzu an yaqra suratan thumma yaqra ba'daha suratan qablaha. Kwa hivyo yajuzu kuzingatia hilo, inajuzu mtu kusoma sura kisha akasoma sura baada yake, sura iliyo nyuma yake. Yajuzu yajuzu kusoma sura kisha baada yake akasoma sura iliyo nyuma yake, si sura ya mbele yake. Yajuzu. Wayadullu lidhalika qissatu as-sahabi alladhi yusalli fi masjid Quba. Inafahamisha dalili ya hilo ni kisa cha sahabi ambaye alisali katika masjidi Quba kule Madina. Wayabda'u biqul huwallahu ahad, anaanzia qul huwallahu ahad, thumma yaqra'u suratan ba'daha, kisha anasoma sura nyingine baada yake. Kila akiswalisha anaanza suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake, halafu anasoma sura nyingine kama ni Abasa au suratul Naba au suratul Nazi'at, kila anaposwalisha. والحديث في ذلك أخرجه البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه تعليقا، imekuja kwa taaliq kwa hadith muallaq. Wajhu dalala, njia ya kutolea ufahamisho wa hadithi hiyo, annahu laysa ba'da qul huwallahu ahadun fil mushaf illa suratani. Asema wajhi wa kufahamisha kwa hadithi hiyo ni kwamba hakuna baada ya qul huwallahu ahad katika mushaf isipokuwa sura mbili. Baada ya qul huwallahu ahad ni sura mbili tu, suratul Falaq na suratul Nas, si ndio? Fayakunu almaana annahu qaraa bisuwarin qabla qul huwallahu ahad, inakuwa maana yake ni kwamba amesoma sura nyingine kabla ya qul huwallahu ahad. Baada ya qul huwallahu ahad akasoma sura nyingine, hakuendelea suratul Falaq na suratul Nas, karudie huku nyuma. Ndio hiyo inajuzu. وقد أورد البخاري رحمه الله هذا الحديث في باب الجمع بين السورتين في ركعة. Ameileta hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika mlango al-jam'u baina surataini fi raka, kukusanya baina ya sura mbili katika rakaa moja. Yajuzu kukusanya baina surataini fi raka, katika rakaa moja. Walqiraa bil khawatim, na kusoma pia khawatim suwar, mwisho wa sura yajuzu. Wa bisuratin qabla sura, na kusoma sura kabla ya sura nyingine pia yajuzu. Wa bi awwali sura, na mwanzo wa sura yajuzu. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi musnadan wa shaykhuhu fihi al-Imam al-Bukhari. Hadithi hiyo ameitoa al-Imam at-Tirmidhi hali ya kuwa ni musnad, na sheikhi wake pia al-Imam al-Bukhari ametoa hadithi hiyo. Huyu sahabi aliyekuwa akianzia suratul Ikhlas, kama sikosei, ni yule sahabi ambaye masahaba wale wanaosalishwa maamuma wake walimfuata Mtume sallam, wakamwambia huyu kila akija akisoma akituswalisha anaanza kul huwallahu ahad, halafu anaendelea sura nyingine. Mtume sallam akamuita, mbona waanza hivyo halafu wasoma sura nyingine? Sahabi akamwambia, mimi naipenda sura hii, mimi naipenda sura hii ya Ikhlas. Mtume akajibu vipi? Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kupenda kwako sura hii kutakuingiza peponi. Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, au kama qala sallam, kuipenda kwako sura hii kutakuingiza peponi. Suratul Ikhlas. قال وما ذكره الشيخ عن الإمام أحمد عن بعض القراءات هو من قبيل ترجيح بعض القراءات على بعض. Aliyotaja Sheikh kuhusu Imamu Ahmad Kwamba anachukia baadhi ya qiraat, qiraa cha Hamza na nani Al-Kisai na al-Idgham al-Kabir li Abi Amr. Asema hii aliyoyataja ni katika upande wa kutilia nguvu baadhi ya viraa kuliko baadhi nyingine. Yurajihu ba'd al-qiraat ala ba'd. Wa man kana indahu ilmun bilqiraat, ambaye ana ilmu ya qiraat, fala yanbaghi lahu an yaqra'a 'inda al-'amma biqira'atin ghairi ma'rufatin lahum, haitakikani kwake kuwasomea amma watu wa kawaida qiraa ambacho hawakijui, ghair maarufa, qiraa ambacho kwao si maarufu qiraa hicho. Kama mtu anaweza qiraati, imamu amesoma qiraati saba au qiraati al-ashr, waliosoma humu ghairi almaghdubi alayhimu wala dhalin, qiraati zile cha Warshi au cha huyo Al-Hamza na Kisai na wengineo katika muqriun, anayejua hivyo haitakikani kusoma qiraa hicho kwa awamu, watu wa kawaida, kwa sababu ni qiraa ambacho ghair maarufa lahum, lianna fi dhalika tashwishan alayhim, katika hilo kuna kuwashawishi. Wa hadha bikhilafi hali at-taallumi wat-ta'lim, hii ni kinyume cha katika hali ya kufundisha watu, kujifundisha na kufundisha. Kama ni katika hali ya kufundisha ni wanafunzi, fa inna dhalika matlub, hilo linatakiwa imamu kusoma qiraati hizo. Lakini ukisoma kwa awamu, wengine wataswali peke yao. Sasa sala nyingine ukishamaliza kutoa salamu, wengine waswali peke yao. Imamu kasoma vipi bwana? Hajui kusoma, watasema hajui, si kwamba watasema huyu hajui kusoma, Fatiha pia yamshinda bwana, anasema alaihimu, kumbe ni qiraat. قال وقد نبه على هذا شيخنا الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله قبل فترة طويلة في لقاء عام حضرته من لقاءات الجامعة الإسلامية بالمدينة على إثر قراءة قارئ آيات من Quran بقراءة غير القراءة المشهورة في هذه البلاد. أسمع للتولية hilo تنبيه, akalielezea shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kabla ya kipindi kirefu katika liqaa am, kutana am ambapo walifanya liqaa hiyo katika liqaati aljamia alislamia bil Madina, baada ya qiraa cha msomaji aliyesoma aya za Quran kwa qiraa ambacho si mashuhura pale katika mji wa Madina. Wanafunzi hao ni wanafunzi wa jamia. Mmoja alisoma qiraati kule, kuna jamia, katika jamia Islamia kuna kulliyatu al-Qur'ani al-Karim. Hii kulliyatu al-Qur'ani al-Karim ndio inafundisha hizo qiraati. Wale wanafunzi wanafundishwa hizi qiraati na wanaziwezia vizuri sana. Nilimsikia mmoja siku moja akaswalisha, alitoka shekhe mmoja, yule shekhe nimemsahau jina lake. Baada ya kusoma tu, baada ya swala akasimama akatoa kalima ndefu kumsifu yule imamu jinsi alivyokuwa na itqani ya ile qiraa alichokisoma. Alisoma qiraati Warsh, akafanya itqani katika qiraa chake, yani watu wote walifurahi kwa kile qiraa. Yule shekhe aliinuka bila kujijua pale, akatoa kalima kwa kumsifu yule mwanafunzi. Lakini sasa qiraa hicho uje ukisome hapa Aisha, siku ya pili watu hawaji msikitini. Yule imamu bwana anasoma nini bwana? Hajui kusoma Qur'ani yule. Lakini hapana. Taufiki au shona basi. Ewa. Shona basi. Basi inatokea hivyo. Ndio maana Sheikh anasema mtu asisome qiraa hichi kwa awamu, kwa wanafunzi naam. Kama mtu anajua aende kufeli kule, atusomee qiraa hicho qiraati. وفي صحيح البخاري عن علي رضي الله عنه أنه قال حدثوا الناس بما يعرفون أتحبون أن يكذب الله ورسوله، wazungumzieni watu mambo wanaoyajua, nyinyi mnapenda akadhibishwe Allah na mtume wake. Ndio hilo la kusoma qiraa ambacho watu hawakijui. Auradahu al-Bukhari fi babi Man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata alla yafahamu. Ameleta al-Imam Bukhari katika mlango huo, man khassa bil ilmi qauman duna qaumin, mwenye kuwahusu watu fulani kwa ilmu bila watu wengine, karahiyata alla yafahamu, kwa kuchukia wengine wasije wasifahamu. Man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata alla yafhamu. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ما أنت بمحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة. Usiwe wewe ni mwenye kuwazungumzia watu hadithi ambayo akili zao hazifikii, isipokuwa itakuwa kwa baadhi yao kuna fitna, itawatia fitna mazungumzo hayo. Ukiwazungumzia watu wazungumzie mazungumzo wanayoyaelewa na kuyafahamu, usiwazungumzie mazungumzo ambayo akili zao hazitafikia huko, halafu ikatokea fitna. Hizi zote ni dalili za hao wanaosoma qiraat kwa watu ambao ni awam wa kawaida wasiojua masala haya ya qiraat. Kwa qiraati zipo na zote ni sahiha, zinasomwa, lakini Sheikh anasema zisisomwe kwa watu wa awam, itawatia fitna na tashwish. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.